Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza kufungua mfumo wa kusajili vyombo vya habari kuanzia tarehe 1 Septemba kwa lengo la kutoa vibali maalumu kwa waandishi wa habari watakaoripoti habari mbalimbali za uchaguzi ili kurahisisha upatikanaji wa taarifa na kuondoa usumbufu kwa waandishi kipindi cha uchaguzi. Hayo yamewasilishwa na Mkurugenzi wa Uchaguzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Ndugu Ramadhan Kailima, katika ufunguzi wa mafunzo ya wahariri na waandishi wa habari katika ukumbi wa Mlimani City leo asubuhi.
Kwa madhumuni ya kurahisisha upatikanaji wa taarifa za habari na nyinyi waandishi wa habari muweze kufanya kazi vizuri, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuanzia tarehe 1 Septemba mpaka 30 Septemba itafungua mfumo unaitwa Accreditation Management System, ambapo chombo chote cha habari kitatuma maombi yake katika mfumo huo kikiainisha majina ya waandishi wa habari wake wote ambao kiwatumia katika uchaguzi na maeneo ambayo kimewapangia. Na baada ya hapo tume itafanya mchakato na baadaye itatoa kadi kwa ajili ya waandishi wa habari, lakini pia vyombo vya habari, na baada ya hapo waandishi wa habari watapewa kadi hizo zitakazowarahisishia kuingia katika vituo wakati wa uchaguzi mkuu na shughuli zingine za kipindi cha uchaguzi.
Nao waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali wamepokea taarifa hii kwa furaha, wakiamini itapunguza changamoto mbalimbali ambazo waandishi wamekuwa wakikumbana nazo kipindi cha uchaguzi.
Hayo kuna swala lile la waandishi wa habari ambao wanaoshiriki mafunzo hayo kwamba watapewa kipaumbele katika kuripoti kwenye uchaguzi huu, na hayo itakuwa ni pamoja pia na kuwa na vibali maalum ambavyo vitawatambulisha wao kwamba wanawatambua na wamehudhuria mafunzo kuhusu swala zima hili la kuripoti habari za uchaguzi. Ni sahihi, mimi naona ni utaratibu mzuri kwa sababu wale walioshiriki kwenye mafunzo hayo wanakuwa wanafahamu zaidi, wanakuwa na uelewa tofauti pia na wana knowledge nyingine ya ziada ambayo pengine wameipata miko ile, lakini pia wameshakumbushana kuhusu nini ninachotakiwa kuweza kuzingatia.
Ni wazi kwamba tunatakiwa tutoe habari kwa usawa, kwamba si CCM tu peke yake, kuna Chadema, kuna na vyama vingine vingi ambavyo vipo vinashiriki katika uchaguzi. Kwa hiyo katika kutoa habari kupitia mafunzo haya tutaweza kujifunza namna sahihi.
Kwa wale ambao tumeshiriki tumeona uzuri wa mafunzo haya kwa sababu yanatuongezea ujuzi. Unaweza ukawa mwandishi ndio hajaweza kushiriki haya na hajaweza kupata zile kanuni na sheria mpya. Zipo nyingine mpya ambazo ndio kwanza zinaanza kutumika hivi sasa. Kwa hiyo ukipata uelewa hizo kanuni na inatuia rahisi.
Na kukumbusha Mtanzania, kura yako ni haki yako. Jitokeze kupiga kura. Mimi ni Holiness Mbise, Mlimani TV.